Tuko hapa na Simba Uranga kuzungumza kile ambacho kimefanywa jana na mwalimu Juma Mgunda mara baada ya kukabidhiwa timu ya Simba. Amepata ushindi wake kwenye mechi tatu mfululizo. Mechi ya jana ilikuwa ni Mzizima Dabi, lakini pia ameweza kufanya vizuri akishinda goli 3 mbele ya Azam FC, lakini pia akiondoka na alama 3 kwenye mchezo huo hapo jana. Tunazungumza naye yeye mwalimu Juma Mgunda ni mwalimu wa namna gani, lakini ameona Simba imebadilika tangu achukue mikoba kutoka kwa Benchika. Karibu, naitwa Zaina Mohamed. Vipi ndugu yangu?
Safi, sijui kazi zinaendaje?
Safi, mambo naenda.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Karibu Ayoma.
Asante.
Bana, tumeshuhudia jana Azam FC wakifanikiwa kuondoka na ushindi wa alama 3 mbele ya Azam FC. Simba walitakata bila shaka, na watu wanasema boli ilipigwa haswa. Kwako tuanze kumzungumzia Juma Mgunda, ni mwalimu wa namna gani ulivyotazama tangu ameichukua Simba kutoka kwa kocha Benchika?
Ni mwalimu ambaye amekuwa na jua kusoma mbinu za mpinzani wake na amekuwa anakuja na mpango kazi ambao umekuwa unafanya kazi. Na ndio maana ukiangalia Juma Mgunda katika mechi zile crucial, mechi ngumu, amekuwa anakuja kiutofauti na hata na upangaji inakuwa ni tofauti, setup yake inakuwa ni tofauti. Mechi zote ngumu ukiangalia mwalimu Juma Mgunda amekuwa anaingia na viungo wakabaji watatu asilia ambao amekuwa na kawaida ya kuja kukaba. Lakini mechi ambazo amekuwa anaziweza amekuwa anatumia viungo wakabaji wawili. Kwa mfano jana alitumia viungo wakabaji watatu. Alianza na Fabrice Ngoma, lakini Mzamiru Yassin na Sadio Kanouté. Na ukiangalia katika maeneo pembeni alianza na Daki Chasambi lakini na Edwin Balua, najua akianza na Freddy Michael. Na ukiangalia kwa jinsi ambavyo aina ya uchezaji wake, kuna muda alikuwa aliingia na mfumo wa 4-3-3 na kuna muda alikuwa anaingia na 4-2-3-1. Manake ukiwa na Freddy Michael katika kikosi inakupa machaguo mengi ya kufanya. Aidha akatumia mfumo wa 4-3-3 ama 4-2-3-1. Na kitu ambacho alikuwa amempa majukumu makubwa kwa upande wa Freddy Michael ni jukumu la kutokuwapa huru mabeki wakati wa Azam ambaye ni Yannick Bangala na Yeison Fuentes yule Mkolombia. Na uliona katika magoli matatu moja yametokea, kuna mambo mengi ameyafanya Freddy, yani kama amechangia especially goli la kwanza ukiangalia ni goli ambayo yeye alikuwa anakabwa na mabeki wawili Fuentes na Yannick Bangala, na ikawa rahisi kwa upande wa Sadio Kanouté kuweza kufunga. Lakini goli la tatu ni movement yake ambayo ilisaidia kuweza kuivuruga ile structure ya kiulinzi ya Azam FC na akaenda akatoa faida kwa goli ambalo alifunga David Kameta Duchu. Maana ukiangalia magoli yote ya Simba matatu yamefungwa na viungo wawili wakabaji ambaye ni Ngoma lakini na Kanouté, na moja likafungwa na beki ambaye aliingia kama kucheza kama winga. Kwa hiyo ukiangalia ni kazi kubwa alikuwa anafanya Fred, kwamba alikuwa anawanyima huru mabeki wakati kuanzisha mpira kutokuwa comfortable yani Kibangala na Fuentes, na ndio maana akatoa uhuru kwa viungo kuwa huru na kuweza kufunga. Nafikiri ndio maana jana mwalimu akaamua muache Fred kuanzia mwanzo mpaka mwisho, manake alikuwa anafanya kazi katika utekelezaji wake wa kimfumo, na ndio maana watu wengi hawezi kuona hili, wanaona Fred bwana anazingua, lakini ni mtu ambaye amekuwa kimbinu, alifanikiwa, ndio maana akaweza kuwa na impact kubwa na akawachosha mabeki wawili wa Azam Yannick lakini na Fuentes, na ndio maana timu ikanufaika na ushindi huo wa magoli 3-0.
Watu baadhi ya wadau wa soka lakini wanasema kwa nini Simba wasimwachie Mgunda timu hata kwa msimu ujao, wakaona kile ambacho anakwenda kudeliver kwa klabu, kwa sababu walimwachia kipindi cha nyuma kabla ya Robertinho akaifikisha timu hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika, lakini mara baada ya kuchukua timu unaona kama kuna mabadiliko, vijana wanapata nafasi na wanazitumia. Balua amewahi kufunga, Karabaka, lakini Chasambi anafanya vizuri. Jana Duchu kapewa nafasi kafanya vizuri.
Nafikiri ni kuna muda inabidi uamini kwa aina ya mwalimu ambaye unakuwa naye. Unaweza kumpa hata miaka miwili au mwaka mmoja akakuonyesha kitu. Na ndio maana ukiangalia Mamelodi wakati wanaachana na Pitso Mosimane, walichoamua walimwamini ule Rulani Mokwena ambaye amekaa na timu zaidi ya miaka mitano minne na amekuwa na hapa matunda makubwa sana akiwa na Mamelodi ya Afrika Kusini. Amechukua ubingwa wake wa 7 mfululizo kule ligi ya Afrika Kusini. Hivi karibuni kachukua ubingwa vile vile. Amekuwa ameipa ubingwa wa African Football League akimfunga Wydad finali, nusu finali. Kwa hiyo ukiangalia ni kocha mzawa ambaye amepewa timu na hawakuhangaika kuchukua kocha kutoka nje ya mipaka ya South Africa. Kwa Mgunda hapo ni vile vile. Manake kazi alifanya Mgunda ni kubwa sana. Ukiangalia Mgunda mpaka sasa hivi katika mechi 4 ambazo amecheza, kuna vitu vingi ambavyo ameongeza, na magoli amefunga magoli 9 na ameruhusu magoli 2. Manake mechi ya kwanza amechukua timu 2-2, mechi ya pili goli 2-0 dhidi ya Mtibwa, mechi ya tatu 2-0 dhidi ya Tabora, Mechi ya nne 3-0. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi ambavyo timu inafunga na amekuwa amekeep clean sheet hii ya tatu. Akufungwa na Tabora, akufungwa na Mtibwa, akufungwa na Azam. Kwa hiyo inampa nafasi nzuri hata kwa upande wa kipa ule Ayoub Lakred kuwa na clean sheet 8 mpaka sasa hivi katika mechi 13 ambazo amecheza.
Sawa, kwako Azam walikwama wapi jana?
Nafikiri eneo ambalo lilikuwa Azam ni kwamba mpira ni mchezo ambao unatakiwa utumie nafasi. Yaani mpira wa miguu siku zote ni nafasi, matumizi ya nafasi na muda. Ukipata nafasi maliza mechi ama kill the game, huwa mchezo. Na ndio kitu ambacho kwa Azam walishindwa kuimaliza mechi kipindi cha kwanza. Dakika 30 za kipindi cha kwanza ile mechi ya Azam alikuwa na uwezo kuimaliza. Alipata nafasi Jibril Sila dakika za mwanzoni ikagonga mwamba, alipata nafasi ya Tuta Fei akakosa. Na maana kama wangetumia nafasi, na Azam ukiangalia kipindi cha kwanza alikuwa bora katika kutengeneza nafasi, na jana ukiangalia katika muda akaichukua mechi akaenda kuimaliza mechi. Kwa nafikiri kwa upande wa Azam FC ni mechi ambayo kipindi cha kwanza alikuwa na uwezo kuimaliza, na kipindi cha pili pengine ingempa wakati mgumu. Mgunda kuja na mpango mwingine. Angalia mechi iliyopita ya ligi. Acha mechi ya fainali ya Muungano Simba na Azam, mechi iliyopita ya ligi katika uwanja wa CCM Kirumba, mechi ya Azam na Simba ama Simba na Azam, mechi ilisha sare ya 1-1, ndio? Ile mechi ukiangalia kipindi cha kwanza Azam alikuwa na uwezo wa kuondoka na magoli matatu au manne. Dube alipoteza nafasi mbili ile mechi ya kwanza ile Kirumba. Alibaki 1 against 1 na golikipa Ayoub Lakred si mara moja, lakini akakosa nafasi. Na mpaka mechi ile ukiangalia mpaka kipindi cha kwanza kinamalizika alikuwa anaongoza goli 1-0. Kipindi cha pili Simba kaenda akaichukua mechi wakapata goli ikawa ni 1-1, ilifunga Clatous Chota Chama. Na ndio kama ilivyo mechi ya jana. Ni mechi ambayo ukiangalia Azam mechi kipindi cha kwanza walichukua mechi yote wakashindwa kumaliza mechi. Simba kipindi cha pili wakaingia wakaenda kumaliza mechi kipindi cha pili. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa upande wa Azam makosa ni kwamba wao waliingia mchezoni mapema kipindi cha kwanza, walikamata mechi lakini nafasi wakashindwa kutumia, kitu ambacho Simba wakaenda kutumia nafasi kipindi cha pili wakapata hayo magoli 3-0.
Ni wazi Simba imebadilika mara baada ya Mgunda kuichukua timu.
Imebadilika katika maeneo mengi. Eneo la kwanza ni eneo la kimbinu ambapo Mgunda amekuwa na introduce mbinu zake. Eneo la pili eneo la hamasa. Mgunda ni kocha ambaye kwanza ukiachana na mbinu zake amekuwa na uwezo mkubwa sana kuweza kuongea na mchezaji mmoja mmoja na kumpa hamasa kucheza vizuri. Ndio maana ukiangalia jana ile katika dressing room walivyoenda kipindi cha kwanza, kuna maneno ambayo aliongea na wachezaji wake. Na hata aliongea mwenyewe Mgunda mara baada ya mechi kuisha kwamba kabla ya mechi waliwaambia bwana kocha, sisi vijana wako tutakupambania wewe mechi ushinde. Kwa hiyo kuna muda mbinu zake, hamasa yake, ubora wake, lakini na wachezaji kuweza kumpambania kocha, timu inafanikiwa. Ndio maana mpaka sasa hivi ukiangalia Mgunda toka kipindi kile mpaka kipindi hichi amekuwa na uwezo wa kuzungumza na wachezaji katika lugha ya kimchezo na kuwafanya kama watoto wake, na ndio maana amekuwa anafanikiwa na amekuwa amepata alama hizo tatu katika mechi ya jana, na amekuwa bora. Si kwamba ameshinda, lakini amekuwa bora kimbinu mbele ya Yusuf Dabo ya kabisa ya kabisa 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 kabisa.
Cheza tembea. Shukrani sana.
Asante.